Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, sehemu pekee ambayo inakufanya wewe uweze kupata ufahamu wa taarifa za michezo mbalimbali. Ni Mei Mosi leo hii. Najua wengine tayari furaha zipo, kuna wengine kisirisiri, mzigo umeongezeka, lakini hayo ndio maisha, na ikifika May Day basi wafanyakazi wanakuwa wanafurahia kwa aina yake. Katika jambo ambalo Mungu analipenda na Mungu analifurahia mno ni kuweza kurudisha kwa jamii, giving back to community. Lakini pia katika kurudisha huko kwa jamii ni kuonyesha upendo hususan kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu watoto hawa wana haki ya kucheza, wana haki ya kushiriki katika masuala mengine yanayoendana na umri wao kama watoto wengine. Bahati mbaya sana kwa wao, labda hawakuweza kuwa na wazazi wao, na hivyo basi baadhi ya taasisi ambazo zinajitolea kuweza kuishi na watoto wao zimekuwa zikifanya kile linalowezekana ili basi nao waweze kutambulika kimataifa. Leo hii ndani ya studio za Azam TV tutakuwa na wageni ambao muda mchache baada ya kipindi watakuwa wanapanda ndege kuelekea kule Uingereza. Nipo na Bwana Kanuti Masanja mwenyewe kabisa.
Ndio.
Nikwambia Kanuti Masanja unaelewa maana yake nini, huna haja ya kuuliza mara mbili. Lakini pia ninaye bibie Lulu Makwale kutoka Kiwede. Karibuni sana.
Asante.
Ni furaha kubwa kwanza kuwa na nyinyi ndani ya studio za Azam TV kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda kile ambacho mnakifanya kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Furaha wanayoipata na kile ambacho mnawezesha, bila shaka duniani huwa ni vigumu kuweza kulipwa, lakini Mungu peke yake ndo ambaye anaona kile ambacho mnakifanya. Mmekuwa pale Mwanza mkiwa na taasisi au kituo ambacho kinasaidia watoto hawa na mmeweza kugundua njia nyingine ya watoto hawa kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii na hususan michezo kitaifa na kimataifa. Lakini safari hii ni mchezo tofauti, cricket, na mnaenda kushiriki mashindano ya dunia kule nchini Uingereza. Sasa cricket, Bwana Masanja, Mwanza. Mwanza. Hebu tupe ufafanuzi. Karibu sana Kanuti.
Asante sana. Tunashukuru sana kufika hapa kuwa na ninyi hapa siku ya leo, siku ya wafanyakazi. Cricket ni mchezo mgeni, lakini watoto sio wageni. Watu wanasema kwamba poli jipya nyani ni wale wale. Kwa hiyo ina maana cricket ni sehemu ya michezo, ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo tumeipokea na tutaicheza kama tunavyoweza kucheza michezo mingine ambayo imeshazoeleka kama mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, watoto wetu wanaweza kujifunza mchezo wowote ule, ili mradi kwamba wameonyesha vipaji vyao na pia wameweza kufurahi, kwa sababu michezo ni burudani, lakini pia bado michezo ni ajira. Ndio maana tumefika kwenye cricket pia kwamba tuende tukaanzishe fursa mpya kwa watoto pia.
Safi sana. Mimi niko vizuri kwenye cricket.
Ndio.
Mimi ni all rounder, lakini ni bowler mzuri sana.
Safi sana.
Na ndio maana nimefurahia kwa sababu ni mchezo ambao ulileta mapinduzi makubwa. Mwanzoni tulikuwa tunaona Watanzania tu wa jamii ya Kiasia ndio wakiwa wanashiriki sana mchezo huu, tofauti na nchi kama za Kenya, Uganda, Zimbabwe, Afrika Kusini, hapo matajiri wakubwa wanacheza mchezo huu wa cricket na wanacheza professional kule katika nchi za Uingereza na mataifa mengine. Lakini nini ambacho chama husika kilifikiria na kusema safari hii basi lazima watoto wao washiriki mchezo huu, na waliwapa muda gani? Maanake kitu chochote kinahitaji maandalizi.
Street Child United ni shirika ambalo limekuwa likiandaa michezo ya watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Limeanza toka 2010 ambapo Tanzania tulipeleka timu ya football, alafu pia tukaenda Brazil. Nakumbuka kila mmoja Tanzania alifurahi kwa sababu watoto walikuja na kombe. Kwa hiyo pia tumekuwa na wasichana ambao wameenda kucheza Russia. Kwa hiyo walipomaliza kuandaa football, lakini walisema kwamba hapana, tunapunguza sana ule wigo wa watoto kuweza kuchagua michezo. Kwa hiyo wakaongeza Cricket ndio kitu ambacho kwa kweli tukaona kwamba tunaingiza sasa kundi jingine la watoto na tunaingiza pia wazo jingine katika kuwafanya watoto waweze kufurahi. Kwa hiyo cricket ikaja na yenyewe, tumejiandaa kufanikisha hili kwa muda wa mwaka mmoja kama na miezi 6 sasa, ni kama mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo watoto wamejiandaa vya kutosha, wataenda kupambana vizuri kabisa.
Safi sana. Lulu Makwale, Kiwede, mimi naitambua miaka na miaka, hususan kwa wakazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni, Ilala hapa Sharif Shamba na wapi, wanaelewa kile ambacho mmekuwa mkikifanya na muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema kwamba kama nimeona Kiwede si kimya au mimi sijui ndio nimekuwa sifuatilii sana, lakini leo hii nakuona ukiwa ni mwakilishi, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wataongozana, kwa sababu nimeambiwa mwaka huu kumekuwa kuna gender balance, timu zinazokwenda ni za watoto wa kike na watoto wa kiume. Hii fursa ambayo imepatikana Kiwede, mnaiona ni namna gani na inapaswa itumike vipi?
Fursa hii ni nzuri kwa upande wetu wa Kiwede, na pia labda ningependa kusema tunapenda kushukuru organizer ambao ni Pamoja Youth Foundation, ambao waliona kwamba kuna umuhimu, maana wangeweza kwenda wenyewe kama Pamoja, lakini wakaona kuna umuhimu wa kuweza kuwashirikisha mashirika mengine ikiwemo Kiwede. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa ya kuweza kuonyesha ni namna gani tunaweza tukawasapoti hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini pia ni fursa kwa watoto. Kama mwenzangu alivyosema kwamba tunapozungumzia michezo, zaidi ya kusema watoto wanafurahi na wanaweza wakazungumza mawazo yao, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikatengeneza ajira kwa watoto. Kwa hiyo ni fursa kwetu kama Kiwede, lakini pia ni fursa na tunafurahia kwamba watoto wanaweza wakapata namna nyingine ya kuweza kuishi mazingira ambayo ni salama.
Labda Lulu, tukirudi nyuma kidogo, Kiwede ni nini na kuna muunganiko gani sasa hapa na taasisi ya Bwana Masanja ambayo iko pale Mwanza?
Asante. Asante. Kiwede ni ufupisho wa neno Kiota Women Health and Development Organization. Ni shirika lililoanzishwa mwaka 1998, kama ulivyosema ni la muda kitambo. Na tumekuwa tunafanya mradi Mwanza, mradi wa kupinga usafirishwaji haramu wa watoto kwa minajili ya kufanya kazi za majumbani. Na tupo Mwanza tangu mwaka 2016. Na katika kipindi hicho chote tuna shelter ya watoto wa kike, lakini pia tunafanya kazi ya kuwasaidia watoto wa kiume ambao pia walisafirishwa kwa minajili ya kutumikishwa. Kwa kutokana na kwamba sisi tuna kituo cha kike, tuliingia memorandum na shirika la Pamoja Youth Foundation ambalo tumeanza nao kufanya nao kazi tangu mwaka 2016. Kwa hiyo tuna memorandum nao, na nafikiri hii ndio pia ilitengeneza fursa ya kuweza kualikwa na sisi, kwa sababu tuna watoto kama nilivyosema, tuna shelter, kwa hiyo pia kuna watoto wanaotoka Kiwede ambao wanashiriki.
Aha.
Ndio.
Naam, Kanuti, changamoto zipo nyingi na hususan kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kuhusiana na watoto ambao wanaishi kwa mazingira magumu. Nyinyi mtakuwa mashahidi ugumu wanaopata kwenda kushiriki katika maeneo ya wazi, ugumu wanaopata kuweza kushiriki vitu ambavyo watoto wengine wanapatiwa fursa. Mwaka mzima wa mazoezi, mmeweza kufanya mazoezi wapi? Mmepata wapi vifaa? Maana nafahamu kwamba kwa taasisi peke yake haiwezi kamudu vitu hivyo, kwa sababu vifaa vya mchezo wa cricket ni vya gharama kubwa mno, na uwanja wake, utengenezaji wake tu nao ni wa gharama kubwa mno.
Changamoto zipo, na kwa sababu hii ni mara ya kwanza, changamoto zimekuwa nyingi zaidi, tukianzia tu kwenye viwanja. Ilibidi tuanze kujifunzia katika mazingira ambayo basi Mungu anajua, lakini
Yaani pale mlipofanya mazoezi pale.
bado tu tunajifariji kwamba kwa sababu tunaweza kupata zile principles za mchezo, basi tunaweza tukafanya katika mazingira yoyote yale. Lakini kimsingi tumekuwa tukijitahidi pia kushirikisha watu ambao wanaweza wakatusaidia vifaa. Tulipata watu kutoka Uingereza pia ndio walitupa ile kiti ya kwanza kabisa. Sasa tulianza nayo hiyo tukaendelea, lakini pia baadaye sasa tukawatafuta Tanzania Cricket Association ili angalau tuweze kupata wale wataalamu, lakini pia tuweze kupata vifaa ambavyo vitakuwa ni bora zaidi Kuliko vile ambavyo tulikuwa navyo.
Ndio hii mizigo ilikuwa inafika sasa, na mwanzoni ilikuwa kuivaa ilikuwa ni shughuli eh?
Ehe, unaona. Kwa hiyo sasa tumejaribu kuangalia mazingira ya kufanyia mazoezi. Basi TCA wakaamua kwamba tufanyie, kuna uwanja wao pale Butimba TTC Mwanza. Kwa hiyo tukaona kwamba tumepata unafuu mkubwa sana, ingawa bado kuna mapungufu makubwa, kwa sababu jamaa mmoja alitutania kwamba hatuwezi kufanya mchezo wa cricket kwa sababu hatuna neti za kufanyia batting. Kwa hiyo tunaogopa kuikimbiza mipira
Inaenda mbali.
Inaenda mbali. Kwa hiyo ina maana kwamba hii haikutuangusha, yani hakutukatisha tamaa, na bado tuna matumaini kwamba kile kitu ambacho tumekifanya tumefanya kwa uhakika, na watoto wanaenda kucheza mchezo vizuri kabisa, kwa sababu principle wameshazipata vizuri kabisa. Kwa hiyo bado tutaendelea kuangalia ni namna gani tunaweza kupata viwanja, tunaweza kupata vifaa baada ya kurudi sasa hapa. Yeah, ndio.
Na umezungumzia vifaa na umezungumzia eneo na mchezo wenyewe jinsi ulivyo.
Ndio.
Katika vitu ambavyo vina ugumu mara nyingi hususan kwetu ukanda wa Afrika ni pale unapo wanasema kuintroduce mchezo mpya.
Ndio.
Wengi wamezoea mpira wa miguu, netball, labda basketball na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Sasa mlivyokusanya wale watoto, sijui ni idadi ya watoto wangapi kwanza ambao mlikuwa nao, kwa kusanya na kuambia sasa tutafanya mazoezi ya mchezo huu, unacheza hivi na hivi na hivi. Maswali yalikuwa ni nini na wangapi waliitikia wito? Wangapi walianza na wangapi mmemaliza nao mpaka hivi sasa?
Ya, tulianza na watoto kama 24. Tumeenda, lakini watoto wanauliza kwamba hii ndio nini sasa? Kwa hiyo wengi wamebaki na maswali hayo kwamba hii ndio nini. Hawakuamini pia kwamba tunachokitaka ni nini hasa. Tunataka tujiandae kufanya nini hasa. Kwa hiyo watoto wengi wakawa na quit mmoja mmoja, kwa sababu walikuwa kwanza hawajajua mchezo unachezwaje, furaha ya mchezo ikoje. Kwa hiyo tukastukia wamebaki watoto 16, mara tukabaki na watoto 12. Baadaye sasa tukafika mahali sasa kwamba tunahitaji kuchagua timu. Yeah, timu hiyo ilikuwa inahitaji watoto 8, lakini pia tukawa encourage wale watoto ambao walikuwa wamebaki, wale wengine wale wanne, angalau tukawa na watoto 12. Basi wakaendelea na mazoezi ili kuweka angalau ile grupu ipate nani kidogo, ipate nguvu ya kufanya mazoezi.
Nguvu.
Kwa hiyo watoto wamekuja kugundua sasa hivi kwamba ni mchezo mzuri baada ya kuwa tumechagua timu. Sasa kila mtoto akarudi tena. Kwa hiyo tuna watoto wengi sana kule tumewaacha ambao sasa wanataka kucheza cricket. Kwa hiyo unakuta wanakimbia kwenda Butimba kwenda kucheza, kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumeacha kundi la watoto wengi sana ambao wamehamasika sasa kwenda kucheza cricket.
Okay. Kisaikolojia inabidi pamoja na hali halisi ya kuwekwa katika vituo kutengenezwa, lakini pia kuna mchanganyiko wa watoto wa kike na wa kiume kuweza kushiriki kucheza pamoja. Na nafahamu kwamba kimaumbile watoto wa kiume huwa ni wana nguvu zaidi kuliko watoto wa kike. Hili unalisimamia vipi ukiwa kama matron kuweza kuwajenga kisaikolojia hawa ambao ni watoto wa kike katika hii kambi?
Ya, kama alivyosema, kipindi cha kwanza wakati tunaanza ilikuwa inaonekana kama ni mchezo mgumu. Ukiangalia kudaka ile mipira, kukimbia, watoto wa kike iliwawia vigumu, lakini tukaendelea kuwa encourage na kuwajenga kisaikolojia kwamba wanaweza. Na pia tulikuwa tuna share nao video mbalimbali ambazo zinaonyesha hata watoto wa kike wakiwa wanacheza. Kwa hiki kitu kikaendelea kuwajenga na kuwafanya wawe strong. Yaani ukiangalia wasichana vitu wanavyovifanya, mfano tuna wicket keeper mmoja ni wa kike na ukiangalia anadaka mipira nafikiri kushinda hata wale wa kiume. Kwa hiyo ni kitu ambacho siku za kwanza walikuwa hawaelewi, yani wanaona ni manini haya, lakini wakaweza kuelewa ni kitu gani, na tukaendelea kuwajenga kisaikolojia kwamba wanaweza, wanaweza, wanaweza na hatimaye wanaweza, na nafikiri tutafanya kitu kizuri.
Ni ndoto ya kila mtoto kwenda Ulaya.
Yes. Yeah.
Ndoto ya kila mtoto kupanda ndege.
Ni kweli.
Mnapanda ndege leo. Leo hii mnapanda ndege. Wako katika hali gani na Kwa muda ambao mtakaa katika mashindano haya, nini ambacho unakiona kwa watoto hawa?
Watoto wako kwenye hali nzuri. Ni kweli watoto, kila mtoto anatamani anaposikia Ulaya anakuwa yani anatamani hata iwe kesho asubuhi. Lakini kwa watoto hawa ni vitu ambavyo walivisikia, na unajua anaweza akawa anatamani kwenda Ulaya kuliko kwenda kufanya kile anachotakiwa kukifanya. Lakini watoto ambao wako calm, yani wameweza kuelewa kwamba tunaenda kushiriki mchezo. Ni kweli ni Ulaya, lakini tunaenda kufanya nini? Kwa hiyo wameelewa na wanafanya vizuri. Mimi napenda niwahakikishie Watanzania kwamba watoto wanaweza. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgeni kabisa, hawajawahi kuona, hawajawahi kusikia, lakini wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata tunapoenda huko mbele, naamini ushindi ni wetu.
Tunaweza tukapata bahati wengine wakachukuliwa na academy kule, na kama hiyo bahati inatokea, kuna maelezo yote ambayo yamewekwa wazi kwamba wanaweza wakafanikiwa, wengine wakabakia au wakaitwa baadaye kuja kujiunga na hizi academy za cricket, hasa kutokana na umri wao mdogo.
Yes.
Yeah, actually haijawekwa wazi ile, lakini kimsingi ni kwamba lengo kubwa la michezo hii ni kuangalia vipaji vya watoto na kuweza kuwasupport waweze kufika katika level ambayo kila mmoja atapenda. Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wakifika kwenye level ambao kila mmoja atapenda, basi tunaweza tukashuhudia watoto wananunuliwa ambao tumewachukua katika mazingira ambayo hayakutarajiwa, basi wakawa wananunuliwa kwenda kucheza kwenye timu ambazo wanalipwa. Itakuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi ambao tumeanzisha, lakini pia kwa watoto, lakini pia kwa taifa, kwa sababu itakuwa ni ajira kwa watoto wa Tanzania ambao hawakutarajia kuwa na ajira. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Yeah.
Yeah. Na kuna watoto wengi ambao kwa vipaji vyao hususan ambao nimeona kwenye cricket hapa Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, walipatiwa scholarship na shirikisho la mchezo wa cricket kutokana na fungu ambalo linatoka katika chama cha mchezo wa cricket duniani. Baada ya mafunzo ya hao watoto, chama cha cricket nacho kina mpango gani kwa kile ambacho mmekianzisha kwa watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu?
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru sana TCA kwa sababu wamechukua hii imekuwa ni sehemu ya kazi yao. Watoto ambao wanaenda kucheza wengi wamekuwa integrated kwenye timu za mkoa. Ina maana kwamba wamekuwa wakishiriki yale mashindano ambayo yanafanyika hapa Dar es Salaam, na watoto wetu walikuwa hawajawahi kufika Dar es Salaam. Sasa inakuwa ni fursa pia ya kuwa encourage wale watoto wengine pia kuona kwamba kumbe hii nayo ni fursa nyingine ambao tunaweza tukaichukua na tukaitumia kama fursa. Kwa hiyo imewa encourage watoto wengi sana, lakini pia kwa upande wa TCA basi wanajenga nguvu katika mchezo wa cricket.
Okay. Ni fursa nzuri, lakini Rais wa Tanzania anazungumzia kujenga viwanda, na moja ya viwanda ambavyo unaviona kwa jicho la kati ni hivi ambavyo vimeanza kujitokeza, kwani mtoto mmoja akifanikiwa atasaidia wangapi, na wa pili akifanikiwa atasaidia wangapi? Sapoti gani ambayo mnaipata? Najua kwamba ni taasisi ambayo mnaandika maproposal yenu na nini kuweza kupata funds kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana, lakini katika hili sasa, wapi mkono wa serikali, wapi mkono wa serikali ya mkoa, wapi mkono wa bunge na watu kama hao? Manake kiutaratibu inaonekana sana watoto wanaofanya vizuri ndio wanakuja kupokelewa, lakini wakiwa wanaondoka hiyo shughuli inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu kwa kweli.
Na hilo nimekutana nalo na watu wengi sana wakija kwa kipindi hiki huwa wanaondoka kama hivi, lakini kuja kupokelewa ndio mara nyingi wanapata reception bungeni.
Yeah, mimi labda ningependa tu kurudi nyuma kidogo na kuongelea hili swala kwamba kwanza serikali ingetambua juhudi za mtu mmoja mmoja, kwa sababu wanasema ile njiti moja ya kiberiti inawasha pori zima. Ina maana tusidharau pale kunapokuwa kumeanzishwa na kitu fulani ambacho kinahusu taifa. Tunapofanya kazi hii ya kuweza kuwaweka watoto wetu katika ramani ya kimataifa katika michezo, si jambo dogo, kwa sababu tunaenda na sura ya Tanzania. Kwa hiyo sio yule tu anayeshinda ndio mpiganaji.
Mpiganaji ni yule ambaye anaenda kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo lazima wabunge wetu na serikali yetu ijue kwamba mtu yeyote anayethubutu kufanya kitu chochote kinachowakilisha taifa, basi huyu mtu anahitaji sapoti ya kitaifa. Ashinde, asishinde, lakini tayari ameshinda kwa sababu ameipeleka Tanzania katika sura ya kimataifa.
Safi kabisa.
Na hivi tunavyoondoka hivi, tunaondoka kama Watanzania, tunaenda kuwakilisha nchi yetu kama Watanzania. Kwa hiyo serikali ijue kwamba kuna watu, kuna watoto wetu wameenda kuwakilisha nchi yao. Kwa hiyo tuwe serious. Na tunapopata fursa za namna hii, sisi tunaziona ni fursa ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko katika nchi yetu. Sio mabadiliko ya kiuchumi tu, mabadiliko ya kiakili, ya kifikra, kwamba nchi yetu inatakiwa ipate visibility ya kutosha, na hii inafanywa na watu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukifanya kwa mfano kama tulivyofanya hivi, tunashukuru kwamba tumepata support, technical support kutoka serikalini toka tumeanza mpaka hapa tulipo, kwa sababu hata tumepata barua ya kupewa ruksa na Baraza la Michezo Tanzania kwamba tunaenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo na bunge pia basi lisapoti juhudi hizi kwamba watoto hawa wanaenda kuwakilisha nchi. Sisi ni mabalozi na hawa watoto ni mabalozi sasa hivi Wakubwa kabisa wa kimataifa.
Tena wakubwa sana.
Kwa hiyo yeah.
Naam. Lulu.
Ndio.
Najua Watanzania wamekaa wanasubiri, yani mbona hizo sura za watoto hatujaziona? Watoto wote wote masanja au wametoka kama nchi yetu ilivyo na baba taifa alivyotuachia usia. Sisi hatuna kabila, hatuna udini, mchanganyiko wetu unakuwa ni mkubwa. Lakini neno moja kabla hujarudi kutoka Uingereza, neno moja kwako wewe, kwa Watanzania ambao kila siku wanawaona watoto hawa aidha barabarani au wanakutana hizi changamoto za watoto ambao wanaibiwa.
Mimi ningependa niwaambie Watanzania kwamba watoto tunaoona mtaani au watoto tunaosema wanaishi katika mazingira magumu wana nafasi nayo katika jamii. Watu wengi wanawapuuza na wanaona kama ni watoto ambao imeshindikana, haiwezekani, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wana nafasi na pindi wakipewa nafasi wanaweza. Na kwa kuonyesha hili, naamini timu yetu ya cricket ya watoto wenye mazingira magumu itaweza kuwa kielelezo hata kwa watu wengine waweze kuelewa kwamba kumbe watoto wakipewa fursa inawezekana. Asante.
Okay. Naam, bila shaka umeweza kuyasikia yale ambayo tumekuwa nayo katika dakika au kipindi cha kwanza cha Wednesday Night Live ambacho kimezungumzia watoto wa Tanzania ambao watasafiri kwenda nchini Uingereza katika michuano ya kriketi ya dunia kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Baada ya mapumziko, tukiagana na Lulu hapa, basi tutawashuhudia watoto ambao wanawakilisha wenzao wakiwa hapa kuzungumzia kile ambacho wataenda kukifanya. Usiondoke, don't go anywhere, stay here with me. Naam, Mayday Cricket. Na unaona nikiwa na furaha, yani nafurahi sana. Mara nyingi napokutana na watu tofauti tofauti, mimi daima huwa nafurahi. Na leo hii ni siku ya furaha sana, nasema kwamba it's a blessing day for me kwa sababu Mungu ameweza kuniletea watoto ambao pamoja na kuishi katika mazingira magumu, lakini watoto ambao wanatabasamu, wana furaha kubwa, na hiki kinakupa picha ya kwamba hamna kinachoshindikana mbele ya Mungu, kwani yeye ndiyo mwezesha ya yote. Kesho yako uijui iko hapa, na niko hapa sasa na Kudra Kathman pamoja na Suzana Shilala.
Ndio.
Yaani hapa sijakosea. Shilala wewe ni wa Mwanza kabisa, eh? Ndio.
Ndio.
Aha. Kudra wewe wa Kigoma?
Na Kigoma. Ndio.
Wapi Kibondo?
Kasulu.
Kasulu.
Ndio.
Ah, naomba mawese.
Nje nayo.
Yako hapo.
Nimesahau nje hapo.
Umesahau. Kwa Kanuti kuna mawese mimi nayataka. Anayo. Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Mko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Ehe. Sasa Kudra, nianze na wewe kwanza.
Ndio.
Cricket ni mchezo mgeni sana kwa hasa kwa sisi wa Tanzania wenye asili ya Uafrika. Mchezo mgumu. Ulikuwa unaonekana unacheza zaidi na Watanzania wenye asili ya Kiasia. Mlivyokuja kuambiwa kuna mchezo unaitwa cricket, wanatafutwa wachezaji, mwitikio wako ulikuwaje? Ulijisikiaje?
Kwanza nilijisikia furaha kwa sababu niliangalia katika michezo, tukiangalia football mwanzo nilikuwa nacheza lakini sio sana. Nikaona kwamba hii ni kama fursa. Kwanza tukiangalia football wanaocheza sasa hivi watoto ni wengi. Kwa hiyo mpaka ukapata ile fursa inakuwa ni vigumu, lakini cricket kama ni mchezo mpya, kwa hiyo ni rahisi sana kupata ile fursa. Nikaona kwamba hii hapa itakuwa ni nzuri kwangu na kwa wenzangu pia watakao bahatika kucheza mchezo huu, maana ni kama fursa kwetu si watoto, na pia inatupa experience ya kutujenga kwamba nini tufanye, kwamba sio mchezo mmoja tu unaweza kutoa au sio kwamba kitu kimoja tu Tanzania, bali vitu mbalimbali kama mchezo huu wa cricket. Mimi nilikuwa sidhani kama nitakuja nicheze. Nimecheza huo mchezo sina hata mwaka toka nianze kucheza, wala miezi mitatu sina. Ndio hiyo.
Na kipi kilikuwa kigumu? Maanake wanasema hata mtoto anaanza kutambaa, aje sijui asimame, atembee na nini. Sasa we kipi kilikuwa kigumu? Sasa ndio unaambia sasa huu ndio mchezo wenyewe hapa.
Mwanzo ugumu hauwezi ukakosa hata siku moja. Siku zote mwanzo ugumu hauwezi ukakosa. Ugumu kwangu mimi, nikiongelea kwanza kwangu, ugumu kwangu mimi ulikuwa ni kwenye kufanya bowling na batting. Yaani kuna ule mchezo kamili ule kufanya wote. Kwanza nilikuwa sijauelewa mwanzo kabisa, nilikuwa sielewi. Naweza kuwa nimefanya makosa bila mimi kujijua nimefanya makosa. Kadri siku zinavyoenda nikaanza kuelewa, nikaanza na kutambua, nikajua hapa hivi ni hivi, hapa natakiwa nifanye hivi ili niweze kuendelea na niweze kupata kuingiza kitu kadri siku zinavyoenda.
Na wewe Suzana, kwa upande wako, maana naona kajieleza vizuri. Wewe mwanzo wako ulikuwaje katika mchezo huu?
Nilikuwa mbaya kwa kweli. Mwanzoni nilikuwa hata mchezo siuelewi.
Ndio.
Nilikuwa naenda mazoezini lakini basi tu nilikuwa sielewi mchezo. Yaani nilikuwa kama nilivyokuwa nasema Kanuti, nilikuwa naenda nauliza, au mchezo gani? Naona watu wanabeba mbao. Sasa hizi mbao nilikuwa sielewi kwa kweli.
Mabao mazito mazito. Sasa ulivyosogea sasa kwenda kuingia kushikishwa ile mbao na kuambiwa kuna kupiga, kuna kurusha mpira huu, na kuna sheria labda kukimbia mpira ukitoka hapa yuko, kulikuwa kuna ugumu gani pale mwanzoni? Ulikuwa unaona kitu gani kigumu sana?
Kwenye kukimbia nilikuwa napata shida, nilikuwa siwezi kukimbia. Lakini sasa hivi niko vizuri.
Ulikuwa unafanya nini sasa? Kwa sababu mwanzoni palikuwa pagumu kukimbia, lakini sasa hivi nasikia ni mmoja wa watu wanaokimbia sana. Kitu gani sasa kimekuwezesha kile ambacho ulikuwa unakishindwa ukiweze kufanya vizuri zaidi kuliko hata wasichana wenzako katika timu?
Yaani nilikuwa natiwa moyo
Ndio. Na nani? Nani alikuwa anakupa nguvu zaidi?
cha Kanuti hata na wachezaji wenzangu.
Kanuti. Okay. Na mlivyokuwa mnacheza, manake mara nyingi mnakaa, baadaye mnakaa pamoja, mkitoka pale mlikuwa mnaambia nini? Hasa ile siku ya kwanza ambapo umetoka kuyaona haya mabao na baada ya kutoka pale, ulitamani kurudi kesho yake au ulikuwa unataka kusema mimi sirudi tena huko?
Sikutamani kwa kweli. Nilikuwa natoka pale, yaani ukiamka asubuhi unaumia mwili.
Na Kudra kwa ilikuwaje?
Mimi mwanzo nilikuwa napenda nasema kidogo kidogo hivi, maana siku zilivyokuwa za kwanza kabisa nilikuwa wenzangu washaanza, mimi bado sijaanza. Nikakuta na mimi nikaanza kusema kwa nini sijue kama wenzangu washaanza kujua kidogo. Na mimi kwa hiyo nikaanza kutia juhudi. Nikaanza kutia juhudi. Ninapotia juhudi wananiambia hivi unaweza, na mimi jinsi wanavyoniambia naweza. Na mimi napata moyo, ngoja kesho tena nirudi nifanye zaidi ya hapa. Umeona? Kicho kitu kinachosababisha mimi niendelee kuwa na upendo na ule mchezo mpaka sasa hivi naupenda kabisa kutoka moyoni.
Okay. Kanuti, kwa kuangalia tu kwa taswira, yani watoto wawili wamenipa taswira ya watoto ambao wako katika kundi hili, uchangamfu waliokuwa nao, upendo waliokuwa nao, na hata ile wanasema determination ya kutaka kufanya kitu ambacho watoto wengine ambao wako na familia, wako nyumbani hawawezi kufanya zaidi ya kukimbilia kucheza video game na kukimbilia kukaa kwenye simu kwa muda wote. Sasa nini ambacho uliwajenga hao kisaikolojia? Maana naona kama Suzi kweli inaonekana alitaka kukimbia, hata yani inaonekana hata siku ya kwanza alitaka kukimbia.
Ni kweli.
Ni mazingira ambayo yalikuwa magumu sana kwanza kwa convince tu wale watoto kwamba hebu tuendeleeni tutajua, unaona? Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Nilikuwa naiona katika maandalizi yao. Siku za mwanzo walikuwa yani wanakuja wanajivuta, lakini ikafika mahali fulani nikawa hata siwezi kufika uwanjani, unakuta tayari wameshajiorganize ile kuwapa mazoezi siku zote na kuambia kwamba chezeni huu mchezo mzuri. Wameenda mpaka wakaujua mchezo. Walipoujua mchezo kwamba una score namna gani, unafanyaje kuscore, walipozijua zile principles za mchezo, kwa kweli nikaanza kuona ile hamasa sasa ambayo leo inaonekana hapa kwamba kila mtoto akapata hamu ya kuweza kucheza mchezo na kila mmoja akawa anapambania nafasi kwamba na mimi niwemo, unaona. Kwa hiyo kwa mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kuwaelewesha tu kwanza kwamba huu ni mchezo ambao unastahili kuchezwa, kwa sababu kila mmoja hasa Suzi, kuna kipindi alipoanza akasema ndio manini sasa haya tu. Aliuliza swali. Hiyo ni swali lake ambalo ni famous sana hata kwa wenzake kwamba ndio manini sasa tunacheza. Lakini baadaye amekuja kuwa wicket keeper mzuri sana ambaye anaweza kudaka kweli kweli, ni
Wewe ni wicket keeper?
Yes.
wicket keeper mzuri sana.
Kweli?
Kwa hiyo
Hey.
Haiwezekani. Yaani mimi nitasubiri utoke Uingereza. Lakini utakuwa umenizidi ukishatoka huko kwa wazungu. Kwa hiyo uliweza kuongeza nguvu sana.
yeah.
Na nimeona hapa kuna mazoezi, sijui mnanyanyua mguu, sijui unauweka wapi. Haya mazoezi ya viungo viungo haya ambayo watu waga wakati mwingine mpaka wananuna. Wewe hakukusumbua mwanzo?
Kusema haiwezi kunisumbua, anafanya vizuri.
Kweli? Kuna mchezo wote ambao ulikuwa unacheza kabla hujaingia kwenye cricket?
Hapana.
Haujacheza mchezo mwingine wote?
Ndio.
Wewe nani? Kule.
Nilikuwa nacheza mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Ndio.
Namba ngapi wewe?
Nilikuwa nacheza beki namba 2.
Namba 2.
Ndio.
Lakini umeiona fursa huku.
Ndio.
Katika kila kitu Mungu amemwandikia binadamu kwamba unaweza ukakosa hiki ukakipata hiki, unaweza ukakipata hiki ukakikosa hiki.
Ndio.
Na ni kwamba taasisi, namuona Kanuti pamoja na taasisi, lakini naona Kiwede ambapo wameweza kuonyesha upendo na kuweza kuishi nanyi kama sehemu ya familia ambayo wako nayo. Sasa iwapo utafanikiwa katika safari hii, kwanza kabisa unaenda na lengo gani?
Ndio. Ndio.
Nini ambacho unataka kukifanya kule Uingereza katika mashindano haya?
Lengo langu kwanza namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa mpaka nimefikia hii ambao leo tunasafiri. Umeona? Ninachomshukuru Mungu ni hicho. Na kitu kingine namshukuru Mungu kwa kunipa moyo wa kuendelea kufanya jambo, nisikatishe tamaa. Nawashukuru wenzangu na pia na ticha wangu kwa wenyewe na wenyewe pia wameniwezesha mpaka nimefika hapa. Kitu ambacho kabisa nimekusudia kwenda kufanya huko, kwanza naenda kuonyesha kwa uwezo wangu kabisa wote, ili kama ni fursa niweze kuwemo kati ya fursa, saa nyingine nikachaguliwa kwenye timu za academic. Umeona? Nataka nikaonyesha kabisa uwezo wangu wote, nikacheze kule kwa nguvu zote ili niweze kushinda au tuweze kupata ushindi na tutie timu yetu ushindi na tupeperusha bendera ya taifa vizuri kabisa na tuje kuna ushindi na amani pia.
Safi kabisa. Mwanangu Susan, wewe ungependa Mungu akufanyie nini unapofika kule katika mashindano haya? Ungependa kung'aa zaidi, ungependa uwe mchezaji bora katika nafasi yako, au nini ambacho ungependa kitokee iwapo unafumba macho yako unatamani kwamba yakiisha ya mashindano niwe hapa?
Kwangu mimi natamani yani yakiisha mashindano yani niwe na uwezo mkubwa. Na nichaguliwe hata kwenye timu mbalimbali za taifa za Tanzania.
Ndio.
Tamani.
Aha. Kwa hiyo ndoto yako kubwa ni kuweza kufanya vizuri na kuweza kuisaidia timu yako ya taifa ya Tanzania.
Yes.
Iwapo wazungu wakakupenda wakasema unataka ubaki kule ili uweze kucheza, utaifurahia fursa hii sana?
Tafurahia. Hey.
Utakuwa unakumbuka yale madude gani?
Manini?
Mabao yale utayakumbuka?
Zito.
Naam, Kanuti, safari ndio hiyo imeiva, na mashindano yanachukua muda gani na yatachezwa katika maeneo gani?
Ndio. Ya safari hiyo ndio inaanza leo.
Kwa hiyo mashindano yatakuwa ya siku 8 ambapo yatachezwa zile mechi za mwanzoni zitachezwa Cambridge na mechi ya nusu fainali na fainali zitachezwa London. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tuende tukauchezee uwanja maarufu sana wa The Lords. Kwa mara ya kwanza watoto wangu waende wakapige bati pale for their rights, for the unity of their country na amani iliyopo katika nchi yetu, lakini pia waitangaze nchi yao kwa kupitia yaani mataifa 10.
Ni mataifa mangapi kwani yanashiriki?
Ya, kuna mataifa 10 ambayo yanaenda kushindana katika michuano hiyo. Kwa Afrika zikiwepo nchi ya Mauritius, Democratic Republic of Congo, alafu Tanzania, lakini pia kutakuwa na India, kutakuwa na Pakistani, kutakuwa na Bangladesh, kunakuwa na Sri Lanka, kutakuwa na Nepal, kutakuwa na England pia. Pia kutakuwa na timu ambazo zitakuwa zinakuwa formed na refugees kutoka nchi mbalimbali. Kuna mashirika ambayo yana support hizo timu. Kwa hiyo kuna timu kama 10 ambazo zitakutana kutoka sehemu mbalimbali.
Kudak.
Naam.
India, Pakistan, Bangladesh, yupi ambaye anakutia wasiwasi? Ambaye unasema utapa?
Kwa mimi nasema hakuna anayenitia wasiwasi. Kwanza kitu kibaya sana wasiwasi. Wasiwasi ni mwanzo wa kushindwa, umeona? Kwa mimi hata kama angekuwa ananizidi, siwezi kuweka wasiwasi. Natia moyo kwamba ile namuomba Mungu na natia moyo, natia nia kwamba na uhakika nitashinda. Na siku zote penye nia pana njia. Kama na uhakika wa kushinda, hata kama ningekuwa najua mimi nacheza kabisa kwa uhuru, nafanya vile ninavyoona kwamba nitumie tekniki gani ili nimshinde huyo hapa na naweza nikashinda. Kwa hiyo sina hofu na mchezaji yoyote.
Unaangaliaje sasa hivi kipimo chako cha urushaji wa mpira? Kasi imeongezeka?
Kipimo changu yaani kasi imeongezeka na kipimo pia kimeongezeka, kwa sababu mwanzo nilikuwa narusha naambiwa umerusha vibaya, mara sijui umeponda, mara unakunja mkono. Lakini sasa hivi jinsi ninavyorusha naambiwa mpira wako unaenda vizuri, mara unasikia mpira wako una swing, unapiga in swing, maana yake unadunda unaingia kwenye ndani ya kwenye stump. Inakuwa pia inanipa moyo wa kuendelea kufanya vile.
Umeshawahi kuondoa wangapi kwa nani kuwatoa katika mchezo kwa hapa mazoezini? Au hao ambao
Mazoezi ukisema tuhesabu siwezi kufahamu ni wangapi.
kila siku unababua?
Nishatoa wengi. Na babua either catch au bold.
Na unavobeti wewe, unavyopiga mpira, mara nyingi wakati umekaa unamwangalia mrushaji, nini ambacho huwa unakiwaza hasa mpira unapokuja?
Mimi kwanza macho kwanza naangalia kwenye mpira kwanza. Siadaiki na speed anayokuja nayo, jinsi anavyokuja, mimi naangalia mpira kwanza. Pale ameshaufikisha juu anauachia. Naangalia mpira, je, huu mpira ni wa kupiga wapi? Siku zote kuna ule mpira unakuja full toss, yani unakuja juu hivi bila kudunda chini. Kuna ule mpira ndio ya kupiga 6 4. Kama mpira umekuja vibaya naona hapa siwezi kupiga, nitatolewa, natuliza tu ili niendelee kudumu kwenye wicket yangu.
Uko vizuri, ngoma za hapa pembeni.
Ndio.
Wewe ukimbii mpira ukiona mtu anarusha wa nguvu?
Mimi sikimbii mpira, siogopi.
Bwana niambie ukweli.
Sikimbii. Sasa nikimbie tena mpira wachukue lens.
Ukimbii? Uogopi?
Hey.
Yale mpira ambayo yanakujaga kwa kasi sana.
Sikimbii, napambana nao hivyo hivyo.
Unaamini kwa sababu unakuwa umevaa yale madubasha.
Hey.
Hayakusumbui?
Hata yanisumbui. Ukiogopa mpira unakupiga. Usipoogopa unadaka vizuri.
Kwa hiyo waga unakaa position gani wewe wakati unataka kudaka ule mpira?
Hata umii.
Ipi ambayo unaipenda sana kukaa?
Nakaa nyuma ya stump, yani nyuma ya batsman, nyuma. Mpira ukimpita batsman, mimi ndo nadaka.
Kwa hiyo wewe ni mwepesi kwa mipira inayopigwa hivi au ni mwepesi kwa mipira inayopigwa upande huu?
Inayokuja nyuma na pembeni.
Upande wa kulia au kushoto? Maana kuna wanaotumia mashoto wanakuwa wana spidi sana kucatch kwa upande huu. Lakini kuna wengine wana spidi sana ya huku. Wewe ipi, pembeni ya huku au pembeni ya huku?
Pote pote nakaa.
Uko vizuri?
Hey.
Kanuti, naomba video.
Ndio.
Naomba video Kanuti.
Nitakupa.
No, nimefurahi sana, ananipa confidence nyingi sana na naamini kwamba kwa hiki ambacho mnacho Mtatuletea sifa kubwa sana, kwa sababu kama mnajiamini kiasi hiki, bila shaka basi tuna uhakika kule tunachoenda kukifanya ni kikubwa zaidi hapo.
Yeah.
Nyinyi mmewakilisha wenzenu.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wa wanaume wako vipi wenzako?
Wenzangu wako vizuri. Tena ni hatari tukisema kabisa kabisa tu tuwekee mechi hivi. Tunafanya vizuri kabisa. Moja, tunajiamini, pia mazoezi tunafanya, tuko strong. Mwanzo kwanza wanasema ule mchezo huwezi kujifunza ukiwa mkubwa. Unakuwa unasumbua, lakini sisi hawakutusumbua kwa sababu tulikuwa ni wana mazoezi pia. Hatuchezi cricket tu, bado tunacheza acrobatics. Kama unafahamu.
Umecheza acrobatic.
Ndio, mchezo ule wa sarakasi.
Umecheza acrobatic.
Ndio.
Okay, safi sana. Na wewe kwa upande wako?
Maana wako vizuri. Kwa nini kwa sijui kwamba kama wasichana wanacheza mchezo. So ile beti ni nzito sana. Ndio tulikuwa tunapata shida mwanzoni. Sasa hivi tuko vizuri.
Yeah. Na Kanuti.
Ndio.
Na natamani tuendelee na kipindi masaa zaidi ya 6. Na nilikuwa natamani yani wale watoto wengine wote wangekuja leo hii tuweze kupata furaha ya kile ambacho kipo katika safari hii ya huko. Lakini mara nyingi moto unakuwa mkubwa wakati huu.
Ndio.
Nini ni kitakachofuata baada ya hapa?
Mimi nafikiri tutaendeleza kuwasha mwenge. Mambo yataendelea kwa sababu tumejipanga na tumesambaza habari hii, hata serikali inajua kabisa kwa upana wake, na nitahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana kama tulivyoanza kushirikiana na serikali kuanzia mwanzo wa swala hili, kwa sababu tulitaka tuliweke katika mifumo ya serikali ili kusudi lilete ile maana yake ya kwamba tunapoenda kucheza kule, tunaenda kucheza kuwakilisha nchi yetu, na tunaporudi basi sio kwamba lazima tulete ushindi ambao kila mmoja anautegemea. Tuna ushindi, ile kwenda kwenye uwanja wa vita tayari ni ushindi. Kwa hiyo huu ushindi lazima tuje tuwaambie Watanzania kwamba tumeshinda, tumekuwa kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tutaendeleza mapambano kuhakikisha kwamba legacy ambayo watoto wetu wanaenda kuianzisha tutaiendeleza mbele.
Okay.
Na itakuwa kwa watoto wengine pia. Na hii iwe ni fursa ya Watanzania. Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake ajue kwamba ninawakilishwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na tutakaporudi tutasema hivyo, tulienda tukawakilisha Tanzania. Kwa hiyo tuliwakilisha Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kila mmoja kwa nafasi yake, basi tutaendeleza fursa hii kwa watoto, na itakapofikia tena siku nyingine ya kwenda kuwakilisha, basi watoto wajue kwamba tunawakilisha nchi yetu.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Balozi kule ana taarifa zetu na maana unajua bwana ukishafika katika nchi balozi
Kwa kupitia nani waandaaji wetu ana taarifa.
Okay.
Lakini pia tulikuwa tunahitaji pia kuwasiliana na waziri wetu wa mambo ya nje
Na ushirikiano kimataifa.
ili kusudi kwamba pia na yeye aone kwamba kuna watoto ambao wanaenda wamepitia katika mikono yake. Kwa hiyo tunapofika kule basi tuende tukatembelee ubalozi wetu, tuseme kwamba tumefika na tuwaambie Watanzania walioko diaspora wajue kwamba kuna watoto ambao wamekuja kuwakilisha nchi yetu, na wao waje waangalie ni nini ambacho kinajiri katika nchi yao.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo ndani ya studio za Azam TV. Bila shaka umeweza kuwa nasi mwanzo mwisho na kuelewa nini ambacho kilikuwepo ndani ya studio hii. Ni watoto wachangamfu, watoto wenye tabasamu, watoto ambao pamoja na kuishi katika mazingira magumu, Mwenyezi Mungu amewapa moyo wa upendo, moyo wa amani, moyo wa furaha. Na hiki ndio kitu ambacho Mungu anamwambia mwanadamu kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa hiyo upendo ambao unaonyeshwa na taasisi hizi katika kuhakikisha watoto wanapata haki sawa ya kufurahia maisha yao, kwa kweli leo hii umeleta furaha ya aina yake. Nikwambie kitu kimoja, baadaye unaweza ukaja ukanifuata, lakini mimi leo hii ngoja nipige selfie kwa sababu najua baadaye mtaanza kwenda kuomba nyinyi picha kwamba bwana sijui niko na nani, ngoja mimi kwanza nitwange za kwangu hapa.
Za uhakika uhakika hivi. Najua watu watazungumza zungumza sana. Kizipiga piga nyingi za uhakika uhakika hizi. Lulu ndo kakimbia humu ndani huko. Bwana, muona selfie zangu hizi, ngoja na hii nyingine nipige huku hii. Sasa sio baadaye nakuja kuomba visa afu unaninyima, umeshakuwa professional. Shukrani sana kwa kuweza kwa pamoja. Na ukitaka kuangalia kipimo kwamba anaweza akawa, hebu inuka nikuone urefu wako. Miaka mingapi?
15.
15.
Yes.
Ushaniacha hivi. Wewe mwenzangu na mimi mjo niko. Sio mbaya sana. Sio mbaya sana.
Mimi nasema takuzidi.
Utanizidi?
Ndio. Ila nilikuwa na ushauri kidogo.
Basi. Una swali?
Na ushauri kwa serikali na jamii pia ipende kuunga mkono na itie kabisa mkazo kwenye jambo linalotokea kama ile tukio la taifa. Serikali iwe na mkono, itie mkono wake kwa nguvu zote. Kimazoezi nini, maana tulikuwa na changamoto ya vifaa, umeona, na uwanja pia. Bahati nzuri tukasaidiwa na TCA kwa ule uwanja wao ule wa Butimba, umeona, ndio tulikuwa tunafanyia mazoezi mpaka leo tumefikia hapa.
Angalia pale. Safi sana. Basi leo hii nimeweza kuwa na Kanuti pamoja na Lulu kashatukimbia hapa, lakini tunafunga kwa namna hii. Utanifungia wewe kwamba kwa heri kwenye kipindi? Unaweza kusema?
Yes.
Sema basi.
Kwa hiyo kwenye kipindi.
Twende mbele pale, waambie kwa herini kwenye kipindi cha Wednesday Night hapo. Sema. Hebu sema wewe kwanza. Hii hapa kamera. Sema.
Kamera hii hapa.
Sema kwa herini.
Kwa hiyo kwenye kipindi.
Hebu sema wewe sasa nikuone kama unachukua nafasi yangu mimi kwamba huu ndio mwisho wa kipindi cha Wednesday Night kwa siku ya leo.
Kinaitwa Wednesday Night.
Tunapanda pipa Wednesday Night.
Tunashukuru kwa kutuunga mkono kwa wote pamoja. Tunashukuru sana nyie watazamaji. Kwa wachoyo wa fadhila tusipowashukuru. Na tunashukuru wote pia walioandaa hichi kipindi mpaka kimekamilika, na karibuni tena na endeleeni kuwatazama kipindi hichi cha Wednesday Night kupitia Azam TV.
Kupitia Azam TV.
Thank you.
Asante. Uko vizuri mtu wa Kigoma.
Ndio, ni young.
Naam. Tuna sign out na shukrani sana. Mei Mosi njema jinsi unavyomalizia.
Mungu awe nanyi.